La kwanza, naomba kuwakaribisha mawaziri, Mheshimiwa Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, pamoja na Mheshimiwa Manuel Jose Gonçalves, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Jamhuri ya Msumbiji, kwa ajili ya kusaini hati ya makubaliano. Kwa wanaotumia vifaa vya ukalimani, namba 1 ni Kiswahili na namba 2 ni Kireno. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wako Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, hati hii inayosainiwa sasa inahusu maushirikiano katika masuala ya afya. Waheshimiwa mawaziri, nitaomba sasa mgeuke na muwaonyeshe hati mlizosaini waheshimiwa marais. Na sasa naomba mgeuke muwaonyeshe waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, ninaomba mkiridhia niwakaribishe Mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Ndugu Gilead Teri, pamoja na mkurugenzi wa kituo wa Taasisi ya Uwekezaji na Uwezeshaji Usafirishaji Nje ya Nchi ya Msumbiji, Bwana Gilead Da Birish. Waheshimiwa marais, wakurugenzi hawa watasaini hati inayolenga ushirikiano na kupanua mawanda ya biashara katika masuala ya uwekezaji. Ndugu wakurugenzi, naomba sasa mubadilishane hati na kisha muelekezee viongozi wazione. Naomba pia sasa muelekezee waandishi wa habari. Asanteni sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima sasa kukuomba kuzungumza na waandishi wa habari. Waandishi wa habari hawa wanayo hamu ya kusikia kile ambacho mmezungumza katika mazungumzo rasmi. Na baada ya hapo nitakuomba Mheshimiwa Rais mkaribishe mgeni wako Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Msumbiji, ili naye aweze kuzungumza na waandishi wa habari. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais Filipe Jacinto Nyusi, waheshimiwa mawaziri kutoka Mozambiki na Tanzania, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kama mnavyojua tumetoka kwenye mazungumzo maalum na nitagusia maeneo ambayo tumezungumza katika kikao kile. Kwanza nimemshukuru sana kakaangu Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi kwa kukubali mwaliko wangu kuja kutembelea Tanzania, lakini pia kuja kuwa mfunguaji wa maonyesho 48 ya biashara pale uwanja wa Sabasaba. Tumemshukuru kwa niaba ya Watanzania, nimemshukuru sana. Kama mnavyojua uhusiano wa Tanzania na Mozambiki haukuanza baada ya uhuru, ni kabla ya uhuru, na uhusiano wa baada ya uhuru ni kutokana tuna mipaka tuliyowekewa na watawala wetu, lakini huko nyuma Wanatanzania na wana Mozambiki, hasa kwenye mpaka ule wa kaskazini mwa Mozambiki na kusini ya Tanzania, ni ndugu, ni ndugu wa damu, ni ndugu wa Lugha, utamsikia Rais Nyusi akisema maneno mawili matatu ya Kiswahili, lakini ameniambia kwamba kesho anahutubia Kiswahili moja kwa moja kule Sabasaba. Sasa hiyo ni kutokana kwamba watu wetu wanaongea lugha zinazoelewana. Hata akiongea Kimakonde, wa Makonde wetu wa Mtwara pale wanajua nini anasema. Pengine mimi tu nitakuwa sijui, lakini wa Makonde watakuwa wanajua. Lakini tamaduni zetu pia zimetuunganisha, na hayo ndio ametufanya tuwe wamoja katika kufanya biashara, uwekezaji, kuoana. Tuna ndoa za wana Mozambiki na wana Tanzania na zimekaa vizuri na kufanya sasa Mozambiki sio tu kuwa nchi jirani kwa Tanzania, lakini pia ni ndugu na Tanzania na ni jirani wa mkakati, ni ndugu, ni rafiki wa siku zote. Lakini pia kama mnavyojua, urafiki wetu uliwekwa vizuri zaidi na wababa wa, sijui niseme baba wa mataifa yetu, sababu tunaweza tukasema marehemu Edward Mondlane naye kama ni baba wa taifa la Mozambiki, na sisi kwa upande wetu Mwalimu Nyerere ni baba wa taifa letu. Hawa wawili ndio walituunganisha vizuri sana wakati ule tunatafuta uhuru kutoka kwa wakoloni. Lakini mahusiano yetu ya kidiplomasia yalianza mwaka 77 pale tuliposaini mkataba wa pamoja wa kuunda tume ya pamoja ya kushughulika uhusiano wetu, au tunasema Joint Permanent Commission baina ya Msumbiji na Tanzania, ambayo nayo imeshughulikia mambo kadhaa ya biashara, uwekezaji, mambo ya usafiri, usafirishaji wa watu na bidhaa, mambo ya uhamiaji, yote yanashughulikiwa, kilimo yanashughulikiwa katika tume hii. Na kama tulivyoona leo hapa tumesaini mambo ya afya na mambo ya uwekezaji ambayo yote yalizungumzwa kwenye tume hii, na baada ya makubaliano ndio leo tumesaini. Lakini mbali na mahusiano hayo, kama mnavyojua tuna uhusiano pia wa vyama vyetu vya siasa. Chama cha Mapinduzi na Chama cha Frelimo ni vyama ambavyo vina historia kubwa huko nyuma na tunaendelea kuwa na historia nao mpaka leo. Tuna mashirikiano makubwa. Kama mnavyojua tuna shule yetu pale ya uongozi pale Kibaha ya vyama sita vya ukombozi, Mozambiki Frelimo ikiwa chama kimoja katika vyama hivyo. Lakini nilieleza furaha yetu kama Watanzania kwa Mheshimiwa Rais kwamba mgombea wa rais ajaye baada ya Mheshimiwa Nyusi kutoka, ndugu yetu Daniel Chapo amechagua kutembelea kwanza Tanzania, akijua nafasi ya Tanzania kwa Mozambiki, akijua kwamba yeye Tanzania ni nyumbani kwake kwa pili, na kwamba uwepo wake leo kama mgombea wa urais chanzo chake kilitokana na wale wa baba wetu wawili wa Tanzania na Mozambiki. Kwa tumeeleza furaha yetu kwamba bado Tanzania, Mozambiki najua kwamba Tanzania ndio nyumbani na ndio sijui kwa dada mkubwa au baba mkubwa. Kwa hiyo wanapokuwa na shida lazima wakimbilie kwa dada mkubwa. Tulizungumza mahusiano yetu ya kibiashara, tukasema kwamba kwa hadhi tulionayo kwenye mahusiano ya kisiasa bado biashara zetu ziko chini, uhusiano wa kibiashara bado uko chini, na kwa hiyo tumezungumza kuongeza mahusiano ya kibiashara, kuongeza uwekezaji, tumesaini hapa leo, lakini tumekubaliana kuanzisha sasa kituo kimoja cha forodha kule Mtambaswala kwa kwetu sisi Tanzania na upande wa pili Mozambique, kuwe na kituo kimoja kitakachohamasisha biashara. Mwaka juzi ya 2022 biashara Tanzania na Mozambique ilikuwa kama milioni 57.8 dola, lakini mwaka jana tumeshuka. Kwa hiyo tumekubaliana kuangalia sababu gani, labda usalama ulizorota, biashara zilikuwa hazipitiki, baadhi ya mipaka vile vichochoro wanavyopita kufanya biashara tulifunga, na inawezekana pia kwamba baadhi ya transactions zinazofanyika kibiashara hazipatikani officially, zinakwenda kwenye, kama unavyojua mpaka wetu ni mrefu, kwa hiyo wafanya biashara wanapenya penya na zile takwimu zinatupita.
Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa dola milioni 20.1. Kwa hiyo hapa imetushtua wote na tumesema tupangalie vizuri. Lakini kwenye uwekezaji nako tumeona kwamba kuna wawekezaji kama sita
Imetushtua wote na tumesema tupaangalie vizuri.
ambao wamewekeza Tanzania kutoka wawili kutoka Mozambiki waliowekeza Tanzania, lakini kuna wawekezaji kama sita hivi ambao wamewekeza kule Mozambiki, Watanzania wamewekeza Mozambiki.
Lakini kwenye
Na hiyo nayo namba tumeiona ni ndogo na kuna haja ya kuongeza wawekezaji zaidi, na ndio maana leo tumejaribu. Lakini wawekezaji wale ambao wamewekeza hapa Mozambiki wametoa ajira 650 kwa Watanzania. Kwa hii ni hatua kubwa. Nifanye marekebisho, kampuni ambazo zimewekeza Mozambiki ni 16. Kwa hiyo bila shaka wale wametoa ajira nyingi zaidi na uwekezaji kule ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna haja ya kuongeza. Lakini tumekubaliana kufanya kazi pamoja kuongeza uhusiano wa kiuchumi, na ndio maana tumesaini makubaliano leo. Eneo jingine ambalo tumezungumzia ni hili, kama mnavyojua, kesho Mheshimiwa Rais na mimi mwenyeji wake tutakuwa viwanja vya Sabasaba na atafanya ufunguzi rasmi wa maonyesho ya Sabasaba. Na katika nchi za Kiafrika ambazo zimeshiriki pale, Mozambiki ni moja ya nchi ambazo zimeshiriki, na mwenyewe ataeleza wamekuja kwa ushiriki wa aina gani. Kwa hiyo nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini katika hili tumekubaliana kuongeza ushirikiano hasa wa kuunganisha nchi zetu na nchi za Kiafrika. Wakati wa mazungumzo yetu aliniambia kwamba wana mpango, wana mazungumzo sasa wa kuongeza usafirishaji na mambo ya logistic baina yao Zimbabwe na Zambia. Nami nikamtia nguvu kwa sababu ni katika mpango wetu wa kuiunganisha Afrika. Kwa hiyo tukianza kuunganisha region zetu, kanda zetu, baadaye tutajikuta Afrika imeunganishwa kama sisi tunavyokwenda kuungana na Burundi na Rwanda na DRC kwa kupitia reli. Kwa hiyo na wao wanaanzia kule. Kwa hiyo nimemtia moyo sana waendelee na huo mradi ili Afrika ijikute siku moja imeungana. Lakini pia tumekubaliana kufanya kazi kuungana sio tu kwa usafiri na usafirishaji, lakini pia nguvu za umeme. Tuna Southern African Power Pool ambao wote tunatakiwa kuichangia na iserve region yote ya Southern Africa. Jengine tulilozungumza ni ushirikiano wa Blue Economy, uchumi wa buluu. Kama mnavyojua, Mozambiki ina trillion cubic feet za gesi trilioni 100 na Tanzania tuna trilioni 57. Sasa tumekubaliana kufanya kazi kwa pamoja na tuone vipi tutaweza kuiendeleza sekta hii kwa manufaa ya nchi zetu. Lakini pia kwenye upande wa kilimo, Mozambiki na Tanzania sote ni wazalishaji wa korosho. Tunazalisha korosho za kutosha, lakini kama mnavyojua kwamba si wapangaji wa bei za korosho kule ulimwenguni, lakini angalau tunajaribu kupanga bei za korosho hapa ndani, na ndio maana tunakwenda na njia tofauti ambazo za kuwafanya watu wanaonunua korosho ndani angalau basi bei itononoke kidogo kama mnavyosikia hapa na leo. Kwa hiyo tumekubaliana kuunda umoja, na mnakumbuka alipokuja Rais wa Guinea Bissau, Mheshimiwa Embalo, nilimuuzia wazo hili naye amekubaliana. Kwa hiyo kwa pamoja sasa wazalishaji wa korosho wa Afrika tutakwenda kufanya umoja wetu ili tuwe na sauti moja katika masoko. Waheshimiwa waandishi wa habari, ndugu waandishi wa habari, eneo jingine ni eneo la ulinzi na usalama ambako pia tunashirikiana. Kama mnavyojua, mpaka wetu na Msumbiji ni mkubwa sana, na tumekubaliana kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mpaka ili kukabiliana na changamoto zilizopo za uharamia. Kwa hiyo tumekubaliana kuendelea kushirikiana kwenye eneo hilo, lakini kwa sasa Tanzania inashirikiana Na SADC, ukanda wa SADC, ile kikosi cha SADC kilichoko Mozambiki pale ambacho kinamaliza muda wake, Tanzania nasi tulishiriki, tuko hapo. Kwa upande mwingine tulipata fursa kule ndani ya kumpongeza sana Mheshimiwa kwa jitihada kubwa aliyoifanya ya kurudisha pamoja na usaidizi wa SADC na watu wengine, lakini kurudisha usalama kule kaskazini kwa Mozambiki. Na sasa alituambia kwamba watu wanaanza kurudi kwenye vijiji, shughuli za kilimo zinaendelea. Tulimpongeza sana. Hivyo hivyo tuliangalia maeneo mengine ya ushirikiano. Kama mnavyoona toka nimezungumza sijazungumza eneo la afya, lakini leo tumesaini mkataba. Kwa hiyo afya ni eneo jingine tunaloongeza la ushirikiano, na tumetaka timu zetu ziangalie maeneo zaidi ili tukuze ushirikiano. Waheshimiwa ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, naweza kusema ilipo Tanzania na Mozambiki ipo. Sisi na Mozambiki tunakaa pamoja kwenye SADC, tunakaa pamoja kwenye AU, tunakaa pamoja kwenye Commonwealth, kwenye Non-Aligned Movement, kwenye Umoja wa Mataifa, lakini pia kwenye South-South Cooperation. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa kwenye mambo ya kimataifa. Na katika hili tuliomba kuungwa mkono kwa yule candidate wetu ambaye anagombea kuwa regional director wa shirika la Umoja wa Afya, shirika la Afya la Dunia WHO. Ndugu yetu ndugu Lile ni mgombea kule, tumeomba kuungwa mkono na wenzetu wamenodi kichwa, watatunga mkono. Mwisho kabisa nilimshukuru sana Rais Nyusi, sababu kama mnavyojua wakati nimeingia ofisini kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niliingia bila kutegemea, bila kutarajia. Na kwa hiyo kama mnavyojua kazi ilikuwa ngumu, hali haikuwa nzuri, huko kuna uviko 19, kuna mavita yamezuka huko kwengine, pirika zilikuwa hujui uanze wapi. Lakini walisema usijali dada yetu, akanishika mkono vizuri. Yeye binafsi, lakini na marais wengine ambao tumepakana nao walinishika mkono vizuri na nikaenda kufanya kazi zangu vizuri. Kwa hiyo nilimshukuru sana kwa msaada wake, kwa miongozo aliyokuwa akinipa na kunionesha njia, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo nakushukuru tena sana mbele ya waandishi wa habari mheshimiwa. Na mwisho tulimpongeza yeye kwa kuonesha uongozi wa kupigiwa mfano pale Mozambiki. Toka ameshika ile nchi, Mozambiki imepata maendeleo makubwa. Mpaka hivi tunavyozungumza uchumi wa Mozambiki unakuwa kwa 5%. Unakuwa kwa 5% kutoka effect tuliyoipata ya climate change, uviko, vita kule kwake hakuko salama, lakini bado ameweza kukua kwa 5%. Kwa hiyo tumempongeza sana kwa uongozi mzuri katika nchi yake. Hongera tena mheshimiwa. Basi mwisho katika kustaafu kwake tumemwambia Tanzania ni nyumbani. Siku yoyote akijisikia anataka kupumzika aje nyumbani, tutampokea kama tunavyompokea sasa hivi. Wote pamoja tumkaribishe Rais Nyusi Tanzania na tumtakie maisha mema anavyostaafu. Amehudumia nchi yake vizuri na sasa anastaafu, tumtakie maisha mema. Mheshimiwa Rais, karibu sana sasa uongee na waandishi wa habari.
Asante dada, nadhani utanisamehe pamoja na waandishi wa habari, nitasema Kireno kwa shauri ndugu zetu kule Mozambiki wanahitaji kuelewa pia, lakini kesho tutaongea, na kwa shauri naanza kung'atuka, kwa hiyo tutakuwa na muda wa kuzungumza. Muito obrigado mais uma vez.
Kwa mara nyingine
Quero publicamente agradecer o convite que me foi formulado para visitar mais uma vez este país.
penda tena kusema nashukuru kwa mwaliko ambao niliweza kupewa ili niweze kutembelea nchi hii,
Penso que os moçambicanos e os tanzanianos devem ter na memória,
na ninaamini kwamba Watanzania na watu wa Msumbiji watakuwa na kumbukumbu
tomamos posse, o primeiro país que visitamos foi este.
kwamba wakati wote nchi tunayoitembelea ya kwanza ni nchi hii.
E chegamos a este país, para inspirar as experiências da cooperação, mas não só como forma de reconhecer que deste país partimos para a vitória da nossa independência, e eu queria tornar um sucesso e fiz a mesma linha ou a mesma sequência.
Tunaitembelea nchi hii ili tuweze kupata uzoefu, lakini pia kama namna ya kutambua mchango mkubwa wa nchi hii kwa ajili ya kupata uhuru wetu. Na
Agradeço também a hospitalidade.
lakini pia nashukuru kwa ukarimu.
Os meus colegas vieram muito antes alguns para preparar este encontro, mas do tempo que estiveram aqui, todo momento, sentem-se em casa, e eu também, e estava eu a dizer, primeiro agradecer ao Presidente por ter nos cobiçado preparado um ambiente bom, porque o descanso foi enorme.
Baadhi ya wenzangu walitangulia, na wakati wote walipokuwepo hapa, na kama ambavyo nilikuwa namwambia rais kwamba nimshukuru kwanza kwa namna ambavyo ametupa hoteli nzuri. Kwa hiyo tulipata mapumziko mazuri sana, na kama isingekuwa mkutano huu nadhani ningekuwa bado nimelala.
Se não fosse por causa dessa reunião, penso que esta hora ainda estaria a relaxar. Mas muito obrigado mais uma vez. Senhor Presidente, nós, para dizer aos nossos irmãos da comunicação social, é muito mais fácil falar depois, porque Sua Excelência, minha irmã, Presidente Samia, disse o que nós fizemos.
Mheshimiwa Rais, niwaambie ndugu zangu wanahabari, ni rahisi sana kuzungumza baadaye kwa sababu ndugu yangu Rais Samia,
Tivemos um encontro inicial tete a tete, foi longo, porque estávamos a ir ao detalhe sobre os aspectos da nossa cooperação.
tulikuwa na mazungumzo ya awali ya wawili na baadaye ya pamoja. Yalikuwa ni mambo mengi tuliyoyazungumzia, na tulipata pia fursa ya kuweza kuzungumza masuala yanayohusu ushirikiano baina ya nchi zetu mbili, na tuliweza kupitia upya ushirikiano huo, na tuliona kwamba tunahitaji kufanya juhudi zaidi,
E depois fomos às conversações já para formalizar aquilo que os nossos ministros, os nossos técnicos muito bem têm estado a fazer. Avaliamos a nossa cooperação econômica. Esta aqui ficou claro que temos que fazer muito mais. Aliás, a visão da senhora Presidente, essa de nos convidar para a feira de amanhã, vem nesta sequência de que alguma coisa temos que fazer muito mais para as nossas economias.
na kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametualika kushiriki katika maadhimisho hiyo kesho, ni mwelekeo huo huo wa ushirikiano wetu kati ya nchi zetu hizi mbili.
Nós temos tudo, como tenho dito em Moçambique, temos tudo para dar certo.
Na sisi tunazo rasilimali, tunayo ardhi,
Temos recursos na terra e mesmo para a energia temos rios, para a agricultura idem, temos recursos no mar.
tunayo nishati, tunayo mito, tunazo rasilimali zote.
Então, temos o capital humano que é bastante trabalhador e se empenha.
Kwa hiyo tunayo pia rasilimali watu tunayohitaji.
Então, o que falta é nós só podermos colocar esses recursos todos ao serviço, porque a riqueza não explorada, não transformada, sobretudo nos nossos países, não se transforma em riqueza porque não beneficia ninguém.
Kwa hiyo kinachobakia ni nini? Ni namna gani ya kutumia hizo rasilimali zote hizo, kwa sababu tukiwa na rasilimali zote hizo zisipoweza kubadilishwa na kuwa ukwasi, haitasaidia kitu.
Então, durante o tempo que estamos aqui, e amanhã vamos no acordo que aqui foi assinado com a PIEPS e a sua congênera, vai estar no sentido de dinamizar mais a economia e os investimentos entre nós, primeiro, e também, se for preciso, com outras empresas internacionais, mas a operar em comunhão com os nossos dois países.
Kwa hiyo kipindi chote ambacho tutakuwa hapa na hiyo kesho tukishiriki katika maadhimisho, tupo hapa kuhakikisha tunazidisha mashirikiano yetu ya kibiashara, lakini pia ya uwekezaji, lakini pia ushiriki wa makampuni mengine yanayohitajika katika nchi zetu hizi ili kuongeza uchumi.
Os nossos colegas da Tanzania abordaram com alguma profundidade o aspecto da economia azul.
Ndugu zetu wa Tanzania, tulizungumzia sana kuhusu swala la uchumi, kwamba mtaona nchi zetu zinapakana hapo Mtwara,
Nós, os nossos países estão bem, nós aqui na zona de Mtwara e nós na zona aí de Mocimboa, na bacia do Rovuma, na província de Cabo Delgado, temos o gás.
na kwa upande wa Mocímboa Diplaya, kwa upande wa Cabo Delgado tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja,
Então, são aspectos que precisamos de proteger e iremos trabalhar muitas vezes, e nós vamos agora organizar uma conferência em Moçambique, uma conferência internacional que temos tido sempre sobre a economia azul, e faremos a questão de convidar estes nossos irmãos para juntos discutir sobre o que fazer e como fazer e com quem fazer.
na wakati mwingine labda tunaweza kuwa na mkutano wa pamoja kati ya Tanzania na Msumbiji tukizungumzia namna gani tunaweza kukuza uchumi baina ya nchi hizi mbili.
Durante as discussões, e falou e muito bem o presidente Embaló, depois de estar em Moçambique, passou por aqui, e tinha iniciado também o assunto de produção de castanha, e de facto nós iremos embarcar nesta linha coletiva de pensarmos juntos, ver mesmo aspectos de investigação para produzir mais.
Na katika mazungumzo yetu pia, kama ambavyo tulizungumzia ziara ya Rais Embaló ambaye alitembelea Msumbiji na baadaye akaja Tanzania, kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja, namna gani
Sabe-se que Portugal produz muito castanha mas não era produtor de castanha.
tunaweza kufanya kazi ya kuzalisha zaidi, hasa katika zao la korosho.
Veio para a África, viu as capacidades, levou produtos, investigou e agora tornou-se o maior produtor que nós próprios cultivamos a castanha.
Tunachokiona ni nini? Tunaona kwamba bidhaa hizi zikichukuliwa na wenzetu na sisi
Então, significa que o espaço é enorme para nós podermos desenvolver mais a cultura de castanha e essa já é uma base, é uma base só.
hatunufaiki ipasavyo. Kwa hiyo kuwepo na utafiti unaoweza kutafuta namna bora ya kulifanya zao hili liwe na manufaa kwa nchi zetu ni jambo pia ambalo tuliweza kulijadili.
Segundo a teoria e a visão da presidente Samia, que nós somos produtores, mas não decidimos sobre o próprio produto. Então isso não é só na castanha, pode acontecer também, por exemplo, no algodão, pode acontecer em outros tipos de recursos agrícolas, tem o feijão que se vê irmãos outros.
Kwa umoja wa nchi zinazozalisha korosho inaweza ikawa ni jambo ambalo linaweza kuja kutokea baadaye na lilikuwa sehemu ya mazungumzo yetu.
Falamos também sobre infraestrutura de conectividade.
Lakini pia tulizungumzia umuhimu wa miundombinu.
Sabe-se que há muito tempo que se fez a ponte da Unira, Que está ali em Tambassari, do nosso lado é no Ruanda, e a ponte que não tinha uma ligação à estrada que continuasse.
Kama Ambavyo mnajua daraja la Umoja lilijengwa muda mrefu ambalo linaunganisha nchi zetu hizi mbili,
Nós começamos a fazer, já inauguramos os primeiros 70 quilômetros que liga, que está a caminho de Mueda para ir encontrar a Estrada Nacional número 1.
lakini tunatakiwa tufikirie namna gani ya kujenga barabara zaidi zinazotuunganisha ili na sisi kule Msumbiji tumeanza mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Mueda ambayo itaunganisha nchi yote ya Msumbiji mpaka Maputo.
E se isso terminar, vamos ter a ligação até o pensamento dos nossos líderes, os fundadores do continente, de ligar o continente.
Na lengo hili ili ni kutimiza azma ya viongozi wetu waasisi ambao walikusudia kuiona Afrika iliyoungana na inayounganishwa.
Porque nós de Moçambique já temos a ligação que sai da fronteira com a África do Sul, chama-se Corredor, o que significa que de Cape Town já se pode vir até Pemba ou até Niassa.
Kwa hiyo tunaweza kuwa na
Então falta-nos essa seção que liga para aqui, para podermos fazer para o Cairo ou um dia.
muunganiko wa bara la Afrika wa kutoka Cairo mpaka Cape Town, na tunaweza kuwa hata na sisi sehemu ya muunganiko huo.
Portanto, isso porque por onde passa a linha, eu estive na inauguração da liga do Ruanda, agora da estrada, aliás, por onde passa a estrada, o desenvolvimento por si só flui.
Mfano, mtu akisafiri kutoka Tanzania mpaka Mueda na maeneo mengine ya Msumbiji.
Mais bombas, mais restaurantes, mais atividades turísticas e agricultura por si só ficar possibilidade de escoamento.
Lakini pia uwepo wa miundombinu hii utawezesha miundombinu mingine kama vile miradi ya kiuchumi kama migahawa na shughuli zingine za kiuchumi.
Então, por isso mesmo dizemos que mais infraestruturas terão que ser construídas, infraestruturas também na área da energia. Nós em Moçambique temos essa possibilidade e aqui em Tanzania também, de produzirmos a energia hídrica, produzirmos a energia solar, e agora vamos iniciar um processo de produção de energia eólica na zona de Namaacha, o que significa que nós podemos ter fornecedores de energia para alguns países da nossa região que têm essa dificuldade.
Kwa hiyo tunahitaji miundombinu kufanikisha yote hayo. Na lakini pia ushirikiano katika eneo la nishati, na tunaweza ikawa ni nishati pia kupitia sola, na hivi karibuni tutakuwa na mradi ambao unaleta ushirikiano wa nchi hizi.
Aliás, quando visitei recentemente Zâmbia, a minha conversa foi essa.
Mfano, nilipata fursa ya hivi karibuni kutembelea Zambia, tuliweza pia kujifunza namna gani tunaweza kuunganisha nchi zetu katika eneo hili la nishati, na tupitia hilo tunaweza kuilifanya eneo letu liwe imara zaidi au ukanda wetu kuwa imara zaidi.
E quando fomos aos governos, os deputados, só querem energia de Moçambique, querem energia porque há a possibilidade de produzirmos mais energia e podermos estabilizar a nossa região da SADC. Tivemos a oportunidade de desenvolver mais sobre a situação da defesa e segurança.
Lakini pia tumezungumzia swala la ulinzi na usalama.
As nossas conexões estão a funcionar, a nossa cooperação está a funcionar e nesse aspecto quero usar este fórum para, em nome dos moçambicanos, em nome do meu governo, agradecer a Tanzânia, que faz parte da força empenhada aqui da SAMIM, juntamente com outros países, mas também agradecer todo o SADC, porque para além daqueles países que empenharam forças em Moçambique dentro, mas existem também os outros países que não empenharam homens, mas que fazem com as suas poupanças poucas a contribuição para servir, para poder apoiar aqueles que estão no terreno da SAMIM.
Kama ambavyo mnajua, ushirikiano wetu bado unazidi kuendelea, na ningependa kutumia fursa hii kwa niaba ya watu wa Msumbiji kuishukuru Tanzania ambayo ni sehemu ya majeshi ya SAMIM, lakini pia kuishukuru jumuiya yote ya SADC kwa sababu nchi zote hizi za SADC zimeendelea kuwa sehemu muhimu ya kutusaidia. Wao hawana pesa nyingi sana za kutusaidia, lakini wanajibana kuhakikisha wanakuwa pamoja nasi wakituunga mkono katika vita hili.
Nós sabemos que em 2021 a situação estava muito grave, muito grave.
Kama ambavyo tunatambua, mwaka 2021 hali ilikuwa ni mbaya sana Msumbiji
Muitas vilas, sedes de distrito estiveram acima de 5, quase que debaixo dos terroristas, mas com o apoio da SADC, da SAMIM, onde a Tanzânia empenhou força em uma faixa aqui mais prolongada da fronteira, foi fundamental o resultado e todas as vilas, não há nenhuma vila nas mãos dos terroristas ou dos extremistas violentos.
kutokana na ugaidi, watu waliweza kuharibiwa sana, lakini mchango wa SAMIM ambapo Tanzania imekuwa sehemu yake, tumeona matokeo na tunaona kwamba vijiji vyote watu wameanza kurejea,
As povoações, os terroristas não têm base fixa agora, são nômades, andam de um lado para o outro, fora.
na hii vita ni ngumu kwa sababu magaidi wenyewe hawana mahali pamoja wanapokuwepo, ni watu wanaohamahama,
É verdade que continuam a fazer ataques esporádicos, por um lado, para mostrar que existem. Segundo, porque também há a sustentabilidade, vão mais para ir colher comida, roubar ali, roubar das populações, mas mesmo assim tem estado a receber respostas à altura.
na wakati mwingine wanatoka wakija upande kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuchukua mahitaji yao.
Resposta dada pela SAMIM, resposta dada pela Força de Defesa e Segurança de Moçambique e outros países que conosco estão a cooperar, neste caso, por exemplo, Ruanda, que está lá.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa majeshi ya SAMIM kwa jinsi ambavyo yametoa msaada mkubwa katika kuhakikisha tunarejesha amani Msumbiji pamoja na ndugu zetu wa Rwanda.
Então, isso faz com que haja mais estabilidade no país. E é importante isso dizer, porque
Lakini pia ni jambo la muhimu la kusema kwamba
o modelo que adotamos aqui a nível da região de SADC é um modelo saudável.
namna ambavyo tumeamua kama SADC kufanya kazi,
Problemas africanos com soluções, em primeiro lugar, africanas.
matatizo ya Waafrika yanatakiwa yasuluhishwe na Waafrika wenyewe.
Nós não estamos a dizer que não queremos apoio dos outros, mas primeiro os africanos. E nós, a SADC, como unidade, como organização, entramos e eu convido, quero render em vênia ao povo tanzaniano, que mais uma vez mistura o seu sangue em defesa dos seus irmãos de Moçambique.
Kwa hiyo Waafrika kwanza ndio walete majawabu. Kwa hiyo kupitia SADC tuliweza kuwa na huo mpango wa kushirikiana, lakini pia tunashukuru kwa mchango wa Tanzania katika mapambano hayo yote, na wakati wote watu wa Tanzania, watu wa Msumbiji hawatasahau mchango wa watu wa Tanzania, na ni mchango ambao tunauona hata sasa hivi katika vizazi vipya.
E para sempre o povo moçambicano não vai esquecer e nunca pode descurar, e fica mais prova para as novas gerações, que quando a gente diz começamos em Nachingwea, começamos em Congo, começamos em Dar es Salaam, Começamos em não compreendo que nasceram nas ruas gerais, o outro candidato definido, não há mais outro candidato em Moçambique, mas esse candidato nasceu do continente.
Tunatambua kwamba vita vyetu ilianzia hapa hapa Dar es Salaam, tukaanzia pia Kongwa na maeneo mengine katika kuhakikisha tunapambana kujipatia uhuru.
Então precisam de saber que, mesmo agora, com o sofrimento que houve, estamos em condições de novo voltar a defender os nossos países e a nossa região.
Kwa hiyo hawa vijana wapya wanahitaji kutambua kwamba sio tu wakati ule uliopita, hata sasa hivi ushirikiano huo unazidi kudumu.
Falamos, de fato, da paragem única, e isso já fiz o comentário, mas nós aproveitamos também o espaço para agradecer à República Unida de Tanzânia, o governo da Tanzânia, por o apoio que nos deu para a nossa candidatura a membro não permanente do Conselho da Segurança das Nações Unidas.
Lakini pia tumezungumzia kuhusu kituo cha pamoja cha mpakani, na ningependa kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo imetuunga mkono katika kugombea nafasi ya kuwa mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka jana, na tulipata wenyekiti wa mwaka huu,
Nós presidimos em março do ano passado, eu pessoalmente estive em Nova York para presidir a sessão principal, mas presidimos este ano ainda em maio. Ali nós estamos a defender os interesses, como país, mas os interesses primeiro da nossa região que nos endossou, interesses do nosso continente que nos aceitou e também de todos os países em desenvolvimento e do mundo inteiro.
na kupitia jukwaa hilo tunaweza kutetea maslahi ya nchi za Afrika. Tunatetea nchi zote ambazo zilitukubalia na nchi zote za ulimwengu wa tatu ambazo zilituunga mkono
Aliás, como é de conhecimento de todos, a eleição de Moçambique foi extraordinária, foi em 100% praticamente.
mpaka Msumbiji kuchaguliwa kuwa mjumbe.
Só um país que não votou porque não esteve presente por questões
Na kiuhalisia karibia nchi zote zinazoendelea zilituunga mkono.
de logística, mas o resto todos votaram em Moçambique.
Kama kuna nchi haikupiga kura ni kwa sababu tu haikuwepo au haikuwa na mwakilishi wake.
E aqui quero agradecer a minha irmã porque ajudou a fazer lobby. Parecendo que não, nesses encontros onde estamos a visitar na SADC, na União Africana, nas Nações Unidas, temos os corredores onde partilhamos
Na kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mashirikiano haya kupitia hizi jumuiya za kimataifa, kupitia Umoja wa Afrika, kupitia kanda tu zinaendelea kuwa sehemu muhimu ya mashirikiano yetu.
as ideias. Isso aqui que demos o apoio para a sua nomeação, é humilde demais. É humilde demais. O que nós fizemos foi, quando viemos aqui para acompanhar o saudoso presidente Magufuli, o falecimento, depois de ter passado, demos força.
Na kile ambacho tumekifanya hasa tulipokuja kumsalimia hayati Rais
Demos força porque era um momento da dor, da perca de um estadista, e continuamos.
Magufuli,
Mas eu tinha sempre espaço, porque quando viajava, ele viajava mais na altura do presidente, quando era vice-presidente.
ilikuwa ni kipindi ambacho nchi yenu ilipoteza rais. Sisi tulitoa mchango wa kuhakikisha
Nós sempre tivemos ocasião de trocar impressões e não foi difícil.
tunakuwa pamoja. Kwa wakati wote hizi nchi zetu mbili tumeendelea kushirikiana katika nyakati zote tukibadilishana mawazo.
Acredito que vocês têm uma presidente que praticamente é uma mãe, porque para os problemas, sim, este é uma presidente que é mãe, porque para os problemas do continente, particular da zona hoje, estivemos a falar do problema que envolve o presidente da República Democrática Angolana, que está muito longe.
Lakini tunaona leo hii tunaye rais hapa Tanzania ambaye ni mwanamke na ambaye ni mama, na tuko hapa kushirikiana katika kutatua matatizo ya Afrika.
Estivemos a analisar a nossa situação da região.
Tulikuwa tunaangazia hali yetu halisi ya ukanda huu, na tukasema kwamba tunahitaji kushirikiana.
Então, ela sempre diz, se precisarem de mim, eu estou aqui, me chamem a qualquer hora, porque a nossa região tem que continuar estável.
Wakati wowote ukiwa na tatizo unaweza kuja,
Isso eu gostaria que capitalizássemos ela, e amanhã irei ter também espaço para indicar alguns projetos econômicos que são a referência.
kama ambavyo tumekuwa katika mazungumzo leo hii.
Quem vive aqui não sente, mas nós quando viemos sempre vemos uma nova coisa.
Nilijaribu pia kuangazia baadhi ya maeneo ya miradi tunayoweza kushirikiana pamoja katika kudumisha mahusiano haya.
Vemos uma nova coisa. Então isso é fundamental para a governação e sobretudo, o enfoque que tem o presidente para a zona rural. Porque podemos pensar que os nossos países são só as cidades onde há muita gente, mas a gente precisa de água lá no campo, a gente precisa de hospitais lá no campo, precisa de energia lá no campo.
Na mashirikiano haya yanatakiwa pia yajikite zaidi hasa kusaidia maeneo ya vijijini, hasa kuhakikisha kuna kuwepo na miradi ya maji ya kutosha, lakini kuhakikisha kuna kuwepo na huduma za afya, kuna kuwepo pia na nishati ya umeme,
Então, essa coisa de, ao mesmo tempo, virar para o campo e não só para uma zona, aliás, as cidades estão a crescer.
kwa sababu tunaona kwa upande wa mjini hali inazidi kuimarika kila wakati, lakini tunahitaji kuongeza juhudi zaidi katika maeneo ya vijijini.
Queria aproveitar a ocasião para também felicitar e trocamos impressões sobre a situação internacional, aquilo que nós vivemos na zona do euro, nas Ásias e Médio Oriente.
Pia tumezungumzia masuala ya kimataifa hasa katika Umoja wa Afrika, lakini mchango wetu na nafasi yetu katika kushirikiana na nchi mbalimbali za Umoja wa Ulaya, Asia na kadhalika.
Isso também traz posições, porque sempre temos tido cuidado de alinhar as posições que tomamos para não colidir com aquilo que são ideais daqueles que libertaram os nossos países.
Na tumekubaliana kwamba tunatakiwa kuendelea kupambana katika kuhakikisha tunafikia yale mawazo mema ya waasisi wa nchi zetu.
O presidente disse que estão a estudar a possibilidade de ver se podem voar também para Moçambique e assim haverá complementaridade com as linhas aéreas de Moçambique que voam para ver mais voos.
Lakini pia tumezungumzia umuhimu wa kuendelea kuwa na safari za kati ya nchi zetu mbili, ambapo tunaweza kuwa na safari za ndege za Tanzania zikienda kule Msumbiji.
Mas amanhã e a partir de agora também aproveito convidar a todos para podermos trabalhar juntos e aqui na Tanzânia, porque há muita coisa para fazer. E essas coisas nós lamentamos porque nós não queremos fazer.
Lakini nikizungumzia tukio la kesho, itakuwa ni fursa nzuri zaidi ya kuonyesha fursa tulizonazo, na ni jambo
Nós temos que fazer e muitas soluções serão. Senhor Presidente, muito obrigado pela oportunidade que me deu e aos nossos irmãos comunicação social por terem acompanhado a nossa visita e colocar a nossa mensagem para os nossos
Ambalo linaweza kutusaidia katika kudumisha mahusiano yetu, na niombe kuwashukuru wanahabari kwa jinsi ambavyo mmeendelea kurusha habari zinazohusu ziara yetu hapa, na kipekee ni washukuru sana.
Wanakushukuru sana wanahabari. Asante sana.
Os membros da imprensa agradecem. Yeah. Ah, asante.
Ndugu viongozi na ndugu waandishi wa habari, na huu ndio mwisho wa mkutano huu na waandishi wa habari.